Mambo vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika chaneli yetu, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote, unachotakiwa ni kitu kimoja tu. Wewe kitu ambacho unatakiwa kwa sasa hivi ni kusubscribe na kuturn on hapo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend katika mitandao yetu ya kijamii, nikimaanisha zile update zote zinazopatikana au zinazo trend hapa Afrika na worldwide, nikimaanisha nje ya Afrika. Lakini pia tukumbuke ya kwamba leo bwana, na upo na mimi yule mtangazaji wako ambaye ninajulikana kwa jina la Miss Kidzei, na nipo hapa katika chaneli yetu ya Dar Live Trends kwa ajili ya kukuletea zile update ama zile habari zote za mastaa wote wa hapa Afrika na nje ya Afrika ambazo zina trendi sana katika mitandao yetu. Na leo bwana, nataka nikuletee ile habari inayohusiana na ule msanii kutoka pale, kutoka katika ile nyumba pale au ile lebo ya Wasafi, Wasafi WCB, nikimaanisha ya kwamba msanii huyu anajulikana kwa jina la Vanny Boy, nikimaanisha Rayvanny, nikimaanisha Mnyakyusa kutoka pande zile za Mbeya, yani kwa maana msanii huyu ambaye yupo ndani pale au ni mtoto wa Usafini. Msanii huyu bwana, tunajua katika safari yake ya muziki ilianzia pale kwa yule mtu mzima pale kutoka kwa wale watu wazima wawili ambao wanajulikana kwa Babutale na hatimaye Babutale akaweza kumpa shamvu kubwa msanii huyu ambaye anajulikana kwa jina la Rayvanny na kuweza kumsogeza karibu sana na mtu mzima yule DiamondPlatnumz, na ndipo hapo Rayvanny ama msanii huyu ambaye alikuwa anajiita Raymond akaweza kuingia ndani ya lebo ya Wasafi, lebo ya Wasafi Rebo, yani nikimaanisha WCB, Wasafi Classic Baby anaisemaga hivyo, yani kwa maana ya kwamba msanii huyo ndo msanii wa kwanza ni msanii wa pili, ni msanii wa kwanza alikuwa ni Harmonize, pia yeye alikuwa ni msanii wa pili kuingia katika lebo hiyo ya Wasafi Classic Baby ambaye inajulikana kwa jina la WCB. Hivyo basi msanii huyo inasemekana kwamba yeye anabebwa sana na bosi wake ambaye anajulikana kwa jina DiamondPlatnumz. Lakini tuachane na habari hiyo ambayo inasemekana yeye anabebwa sana na bosi wake, lakini tukumbuke kwamba umaarufu wa msanii huyo ambaye anajulikana kwa jina la Rayvanny sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana, ila tukumbuke safari yake ya muziki na ambapo ilianzia pale WCB, ilianza pale pindi tu alipoanza kutoa vigongo vyake, ambacho kigongo chake cha kwanza kilikuwa kinajulikana kwa jina la Kwetu. Kigongo hicho kiliweza kufanya vizuri sana na kigongo hicho pia kiliweza kumpatia umaarufu mkubwa sana ndani ya pale WCB, japokuwa ndio ilikuwa ni nyimbo yake ya kwanza, lakini iliweza kumpa shamvu zaidi. Lakini tukumbuke hakuweza kuishia hapo tu, alitoa kigongo chake cha pili ambacho kilikuwa kinajulikana kwa jina la Natafuta Kiki. Natafuta Kiki pia ilifanya vizuri sana. Tukiachana na Natafuta Kiki, ilikuja nyimbo yake nyingine inajulikana kwa jina la Unaibiwa, pia iliweza kufanya vizuri sana 2017 ile nakumbuka. Lakini pia tukumbuke ilikuja nyimbo yake nyingine inayojulikana kwa jina la Mbeleko. Mbeleko pia imeweza kufanya vizuri sana. Lakini tukumbuke na kigongo chake tena ambacho kinajulikana kwa jina la I Love You. Tukumbuke safari yote hii mtu huyu anaendelea kupagama sana katika safari yake, na safari yake yote inaweza kumpatia matumaini makubwa ya kuweza kuenda mbele zaidi. Pia tukumbuke aliweza kutoa kigoma kingine kinachojulikana kwa jina la Zezeta. Pia kigongo hicho kiliweza kufanya vema zaidi, lakini pia tukumbuke jina tu aliweza kutoa kigongo kingine kinachojulikana kwa jina la Vumilia. Lakini hakuweza kuishia kwenye Vumilia tu, lakini aliweza kutoa kigongo kingine ambacho kinajulikana kwa jina la Makulusa. Lakini pia tukumbuke zipo nyimbo nyingi sana ambazo Rayvanny ameweza kuzitendea haki, na Rayvanny tunaona sasa hivi anazidi kuwa juu zaidi, japokuwa watu wanasema ama tetesi zinasemekana kwamba Rayvanny anabebwa sana na yule bosi wake ama meneja yake ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul, yaani bosi wake ni bosi wake. Ya kwamba ni kwamba tukumbuke pia Rayvanny Pia na kolabo nyingi sana ambazo ameweza kufanya na watu mbalimbali. Pia tukumbuke Rayvanny, kuna ile kolabo ambayo kuna kolabo nyingi sana ameweza kufanya na mtu mzima Diamond Platnumz. Leo nataka nikwambie zile kolabo baadhi tu ambazo ameweza kufanya na mtu mzima Platnumz. Kuna kolabo ambayo aliweza kuifanya mwaka 2019 pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, na kolabo hiyo inajulikana kwa jina la Tetema, ambayo iliweza kufanya vizuri sana, japokuwa kuna kolabo nyingi huko nyuma aliweza kufanya na mtu mzima huyo. Lakini pia tukumbuke kolabo hiyo ilimpa sana sifa kubwa sana na kuweza kufanya vizuri sana. Lakini pia kolabo hiyo ilikuwa na jumla ya watazamaji milioni 44 mtandaoni, yani nikimaanisha YouTube. Lakini pia tukumbuke kuna kolabo ambayo ilikuwa inaitwa Nyegeze. Pia tukumbuke Nyegeze hiyo pia iliweza kufanya vizuri, lakini japokuwa ndio hivyo iliweza kufanywa nani, lakini tukumbuke pia aliweza kufanya na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia tukumbuke kuna ile kolabo nyingine ambayo mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kufanya na msanii huyu Rayvanny, ambayo ni kolabo ambayo sasa hivi nyimbo hiyo, yani kiufupi nyimbo hiyo kwa sasa hivi ipo vizuri sana. Anakuambiaje? Mwaga maji tucheze kama kambale, leo ni Vanny Boy yupo na mtoto wa Tandale. Ni hiyo nyimbo bwana, kolabo ama nikwambie kusema kweli nyimbo hiyo imeweza kufanya vizuri sana. Huu ni baadhi ya mstari tu wa nyimbo hiyo, nadhani utakuwa ushajua nyimbo hiyo inaitwa nini. Ni kwamba ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mtu huyu ama msanii huyu ambaye anajulikana kwa jina la Rayvanny, ambaye ni msanii wa Bongo Flava, pia aliweza kufanya nyimbo na msanii huyu wa Diamond Platnumz. Ni zile nyimbo ambazo ziliweza kufanya vizuri sana mwaka 2017 na mwaka 2018, ambao nyimbo ambayo iliweza kufanya vizuri sana na yani nyimbo kati ya ambayo kolabo hiyo ilikuwa ni kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na huyu mtoto ama msanii kutoka kule Mbeya ambaye anajulikana kwa jina la Vanny Boy. Ni ile nyimbo ya Salome bwana, ambayo iliweza kufanya vizuri sana, ambaye alikuwemo mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na yule mtoto kutoka pande zile za Usafini, yani nikimaanisha yule Mnyakyusa ambaye anajulikana kwa jina la Vanny Boy. Nyimbo hiyo bwana iliweza kufanya vizuri sana na pia ilikuwa na watazamaji milioni 32 pale pande zile za YouTube. Lakini pia tukumbuke nyimbo ambayo iliweza kufanya vizuri pia 2018 ni ile nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Iyena. Nyimbo hiyo pia ilikuwa na jumla ya watazamaji milioni 24 kwenye mitandao ya mtandao wa YouTube. Lakini tukumbuke ya kwamba msanii huyu bado anaendelea kufanya vizuri sana, na pia tukumbuke pale ndani ya WCB yeye ndio msanii ambaye kwa sasa hivi yupo vizuri sana. Lakini pia tukumbuke wapo wasanii wengi sana ambao wanakuja vizuri, lakini tukumbuke Rayvanny naye pia ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana pale ndani ya WCB. Unachotakiwa wewe ni comment hapo, unaonaje kuhusiana na maneno hayo ambayo watu wanasema anabebwa ama msanii huyu anapendwa sana na mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana kolabo nyingi sana ameweza kufanya na mtu mzima Diamond Platnumz. Mimi sina mengi sana, unachotakiwa wewe hapo ni kusubscribe na kuturn on ili uweze kupata notification zetu.